Kuelekea mechi ya Simba na Gaborone, of course itakuwa ni mechi nzuri sana, ni mechi nzuri. Na nafikiri siwezi kuona udhaifu kama walioonyesha Wiliete Sports de Benguela kwenye mechi ya jana Young Africans. Kiukweli walicheza vibaya sana. Walicheza vibaya sana, mechi haikuwa nzuri. Tunapozungumzia klabu bingwa Afrika, tunataka tuone standards zikiwa kubwa yani. Tuone ushindani wa kweli, Young Africans wapate mechi ambayo inaweza ikawatengeneza hata wao kiufundi kuwa bora zaidi na kujiandaa vizuri na haya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hata wanapofika huko mbele wakikutana labda na vigingi au na timu zozote ambazo zina uwezo mkubwa waweze kuzi control vizuri sana. Lakini jana haikuwa hivyo. Pengine labda kwenye mechi ya Gaborone na Simba Sports United tunaweza tukapata huo ushindani. Kwanza kabisa kwa sababu wale jamaa ni wakongwe wa muda mrefu, miaka 58 wapo kwenye mpira wa miguu, sio wazoefu sana kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika wameshiriki mara mbili, lakini katika kushiriki mara mbili kwao mara zote wametolewa kwenye hatua ya awali. Ina maana kabisa kwa Simba Sports Club sio mfupa mgumu. Simba Sports Club wamefika robo finali zaidi ya hata mara tano, lakini msimu uliopita wamefika finali ya CAF Confederation Cup. So ukiangalia kwa maana ya ubora, Simba Sports Club ni bora sana. Kwenye mechi ya Young Africans waliwazidi kila kitu Young Africans. Walichokosa ilikuwa ni kutumia nafasi ambazo zilizozitengeneza. Umeona eh? Kwa hiyo ukiangalia kwa namna ambavyo walivyosajili msimu huu Simba Sports Club, kwa quality waliokuwa nayo, mpinzani kama Gaborone United ni mpinzani wa kawaida sana ambaye kiuhalisia kwangu mimi sidhani kama Simba Sports Club anaweza akahangaika. Cha msingi tunataka tuone ubora wa mtu kama Jonathan Sowah ambaye amesajiliwa, lakini pili tunataka tumuone mtu kama Suleiman Mwalimu ambaye aliingia kipindi cha pili kwenye mechi ya Young Africans akaonyesha ubora mkubwa sana. Tatu tunataka tuone Nabi Kamara, je, ataendelea kuwa na consistency baada ya mechi ya Simba Day? Tukaona pia ameperform kwenye mechi ya Young Africans. Lakini kama haitoshi, bwana mdogo Anthony Mligo ndo kwanza mechi yake ya kimataifa ya kwanza kabisa, umeona namna gani ambavyo anaweza akahandle hiyo pressure. Umeona. Pili, Mwalimu Fadlu Davids namna gani ambavyo anaweza akajaribu kuitengeneza Simba Sports Club ambayo inaweza ikawa ni bora zaidi na kuendelea kuwa tishio kwenye mashindano ya Afrika, umeona. Lakini tatu na mwisho kabisa, Simba Sports Club amekuwa na rekodi nzuri sana katika nchi ya Botswana. Ameenda pale mara mbili na mara zote amecheza na Jwaneng Galaxy kwa miaka hivi karibuni na ameweza kushinda mchezo mmoja na kusare mchezo mmoja. Kwa hiyo sio sehemu ambapo unaweza kusema ni pagumu sana kwa Simba Sports Club kwa sababu ni mechi ya awali na Simba Sports Club uwekezaji wao ni mkubwa. Tuna expect ya kwamba wataenda na kuonyesha performance bora na mwisho wa siku wakarudi na ushindi, ambapo kuelekea sasa mchezo wa marudiano hapa Tanzania inapaswa kuwa ni mchezo rahisi zaidi kwa sababu Simba Sports Club ikumbukwe wamefungiwa kuingiza mashabiki. Kwa hiyo mashabiki wengi nafikiri na wadau wengi wa soka wangependelea Simba Sports Club kuumaliza huu mchezo kule kule kutokana na status ya Gaborone United kama walivyofanya Young Africans. Young Africans wamemaliza shughuli Angola, yani it's simple like that. Wameenda pale wameweza kumbandua vizuri tu Wiliete Sports magoli matatu. Ndicho ambacho tunachoki expect kwa Simba Sports Club, kama wanaweza wakapata hata magoli mawili matatu au wakafunga hata goli moja, alafu mechi ikija huku Benjamin Mkapa ikawa ni mechi rahisi. So binafsi kwangu mimi bado nawapa nafasi Simba ya kwenda kushinda mchezo kutokana na experience waliokuwa nayo, lakini quality. Ila Gaborone United sio mpinzani rahisi, ni mpinzani ambaye anaweza kukupa game kwa sababu ni bingwa Botswana. Always huwezi kumchukulia poa bingwa, yani huwezi kumchukulia poa. Umeona, lazima kuna kitu special anacho na atatoa ushindani kwa sababu pia yupo nyumbani.